Dr. Ali Mohamed Shein alitoa kauli hiyo katika hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Yusuf Walidi katika sherehe za wiki ya tamasha la maadhimisho ya elimu bila malipo kufikia miaka 55 zilizofanyika katika uwanja wa michezo wa Gombani Chake Chake Pemba. Amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweka sekta ya elimu kuwa ni miongoni mwa vipaumbele vyake katika awamu zote 7 za uongozi kwa kuzingatia umuhimu wake wa kuandaa nguvu kazi bora yenye maarifa na uzalendo ambayo itakuwa chachu ya kusukuma jitihada za maendeleo. Alieleza kwa kuzingatia umuhimu wa elimu kwa maendeleo ya taifa, serikali imekuwa ikiongeza kiwango cha bajeti kwenye sekta ya elimu kila mwaka na kushirikiana na washirika wa maendeleo katika mikakati ya kuimarisha sekta hiyo. Alifahamisha kwamba jamii inaendelea kushuhudia uwepo wa mtandao mzuri wa skuli hivi sasa mjini na vijijini unaowezesha kuondoa usumbufu wa wanafunzi kufuata elimu masafa marefu.
Tunapoadhimisha miaka 55 ya elimu bila malipo, tunafurahia mafanikio makubwa tuliyopata katika kuhakikisha tunawapa vijana wetu fursa kubwa zaidi ya kupata elimu kwa fani ya viwango tofauti kwa kadri ya uwezo wa kijana mwenyewe. Hatua tulizofikia ni kubwa na sio ya kubezwa hata kidogo.
Akitoa taarifa maadhimisho ya wiki ya tamasha la elimu bila malipo, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Dr. Idris Muslim Hija amesema utaratibu wa maeneo ya sherehe za elimu bila malipo kati ya visiwa vya Unguja na Pemba umeanza tokea mwaka 2007. Amesema hii inaratibiwa na uongozi wa Wizara ya Elimu kwa madhumuni ya kuunganisha pamoja walimu na wanafunzi wa pande hizo mbili katika mfumo wa kuendeleza utamaduni na silka za wananchi wa Zanzibar. Akimkaribisha mgeni rasmi, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Mheshimiwa Riziki Pembe Juma alishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kusimamia pamoja na kuratibu vyema tamko la serikali ya awamu ya kwanza ya Zanzibar la kutangazwa kwa elimu bila malipo kwa watoto wote wa visiwa vya Zanzibar. Hata hivyo, pamoja na mambo mengine, Waziri Riziki amesema
Watoto bado wanaendelea kulia na kusikitika suala zima la vitendo vya udhalilishaji ambao vinafanywa na wale ambao hawapendi utu, lakini wale ambao mahasidi na makatili wa roho za watoto wa wenzao. Mheshimiwa, tunakuomba sana, serikali yetu ni sikivu, tunaomba sheria zetu tunajua zipo, na bahati nzuri leo hii muhimili wa pili upo wa mahakama. Tunaomba sana sheria zetu ziendelee kufanya kazi vizuri, sheria zetu tuendelee kuzisimamia vizuri, ili zile hukumu zinapotolewa zitoke kihaki lillah. Mheshimiwa, inauma sana watoto mpaka wanatoka machozi juu ya jukwaa, wanasema mheshimiwa, hivi kweli mtu anafanya kitendo kama kile alafu anafungwa miaka 5? Are we serious?
ujumbe wa mwaka huu wa elimu bila malipo Zanzibar unasema elimu bila malipo ni matunda ya mapinduzi ya mwaka 1964. Tuendeleze kwa faida ya vizazi vya sasa na vinavyoendelea.
Elimu bila malipo, oye!
Nikiripoti kutoka Pemba, mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.